Ndugu zangu makamanda, hivi punde CDF ametaja baadhi ya hatua chache ambazo muda mfupi nilioingia serikalini tumeweza kwa pamoja kuzichukua. Kwa mfano, katika kipindi hiki cha hivi karibuni, hali ya ulinzi na usalama wa mipaka yetu hususan kule kusini ilihatarishwa na tishio la kuwepo kwa kundi la kigaidi lililopo katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji linalopakana na mikoa yetu au mkoa wetu wa Mtwara. Kundi hilo hujaribu kufanya mashambulizi katika baadhi ya vijiji vyetu vya mkoa wa Mtwara yanayosababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Lakini jeshi letu limekwenda na linakabiliana na hali hiyo. Serikali pia imepeleka vikundi maalum katika mpaka huo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama, hali iliyosaidia kuleta utulivu na kurejesha shughuli za kiuchumi na kijamii katika eneo hilo na kupunguza hofu iliyokuwepo. Nayasema haya kuwahakikishia wanajeshi, popote mlipo, serikali tupo. Tunajua katika maeneo ya mipakani kuna changamoto kadhaa. Kwa mfano, kunakuwa na changamoto za njia kufikia maadui waliko, changamoto ya usafiri, magari yenu pengine hayakidhi vigezo. Yote tunayajua, lakini waahidi, popote mlipo, serikali tupo na tutajitahidi kuondoa au kukabiliana na changamoto zinazowakabili ili muweze kufanya kazi zenu kwa vizuri zaidi.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wahitimu wote wa mwaka 2020 2021 kuwa mahafali ya 45 ya Chuo cha Maji yatafanyika tarehe 26 Novemba 2021 katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Wahitimu wanatakiwa kuthibitisha ushiriki wao kwa kulipia joho kupitia akaunti zao za SIMS. Aidha, kila mshiriki anatakiwa kuthibitisha ushiriki wake kabla ya tarehe 22 Novemba 2021. Kwa maswali yoyote, wasiliana na ofisi ya msajili kupitia barua pepe registrar@waterinstitute.ac.tz. Wote mnakaribishwa.